Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetangaza rasmi kukamilika kwa matayarisho yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa nchini na kuthibitisha kuwa uchaguzi huo utafanyika kesho Jumapili Disemba 14 kuanzia saa 2 kamili asubuhi na vituo vitafungwa saa 10 kamili jioni. Akitangaza kumalizika kwa matayarisho hayo leo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa TAMISEMI Jumanne Sagini amesema kuwa taratibu zote za kupiga kura zimezingatiwa ikiwa ni pamoja na swala la usalama, huku akiwataka Watanzania kuondoa hofu juu ya uchaguzi huo hapo kesho.
Zipo taarifa kuwa baadhi ya wananchi wana hofu ya uwezekano wa kutokea vurugu wakati wa kupiga kura na wakati wa kusubiri matokeo. Napenda kuhakikishia Watanzania kuwa serikali na vyombo vya dola vipo imara kuhakikisha kuwa amani na utulivu uliokuwepo wakati wa kampeni, uliokuwepo wakati tunajiandikisha, unaendelea kuwepo wakati wa kupiga kura, wakati wa kuhesabu kura na wakati wa kutangaza matokeo.
Wakati huo huo, chama cha wananchi CUF kimelalamikia dalili za vurugu walizodai kuoneshwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam leo, kaimu katibu mkuu na mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa CUF Shaweji Mketo amesema kuwa wasiwasi huo una dalili zote za kutokuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki endapo vitendo vya vurugu vinaanza kujitokeza.
Afisa mtendaji wa mtaa amekwenda kuchana picha ya mgombea ambayo imebandikwa kwenye kisima cha umma ambacho bahati nzuri hata huo mtaa wenyewe kipindi kilichopita ulikuwa unaongozwa na CUF. Kisima cha umma upande mmoja CCM bandika magombea wao, upande wa pili mtendaji anachana anasema nani kasema kwamba kisima hiki cha umma kibandikwe picha za wagombea wa vyama vya upinzani? Basi ungesema angalau picha za wagombea wa vyama. Unaposema wa vyama vya upinzani, ina maana CCM ndo ana uhalali wa kuweka picha katika visima vya umma. Kwa hivyo uthibitisho wa barua hizi zimekuwa za utaratibu gani? Kwamba waliohusika ni maafisa watendaji wa vijiji ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati wa Tanzania wakiwa kwenye subira ya maamuzi ya mwisho kuhusu kashfa ya kuchota fedha kwenye akaunti maalum ya Tegeta Escrow, meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi amesema kuwa waliohusishwa kwa namna moja ama nyingine hawana makosa na hawana kosa lolote, huku akimtaja waziri wa nishati na madini aliyehusishwa kwenye sakata hilo kuwa ni mtendaji mzuri. Dr. Masaburi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu maadhimisho ya miaka 30 ya Jumuiya ya Mamlaka za Serikali za Mitaa nchini ALAT.
Nikimsifu nasema huyu anamuunga mkono, anafanya kazi. Na mimi watu wanaofanya kazi lazima niwasifu tu, kama akina Muongo. Naye wanasema naye amekugawia kidogo, potelea mbali waseme tu. Lakini ukweli utabaki ukweli. Data ninazo, facts ninazo, na mimi nimebobea katika eneo hili. Transfer of title ni masuala ya procurement. Watanzania wengi hawajui namna kuuza shares. Hawajui shares na uuzwaji. Kuna watu wakishasema hapa watanishambulia sana. Kwamba wewe amesema yule naye ameshachota sawa. Sasa mimi nilikuwa na masandarusi sijui. Labda mimi ndo sandarusi hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.